Tabia ya saba ni pale ambapo sisi walezi tunawatamkia watoto wetu maneno mabaya, tunawalaani, tunawahukumu kwamba wewe huwezi, wewe ni mbumbumbu, wewe una tabia za ovyo kama kule kwa wajomba wenu ambapo ni walevi. Haya yote yanaenda kumjenga huyu mtoto, yanaenda kujenga imani yake, yanaenda kujenga kujiamini kwake. Sasa akikuwa yeye anajiona kwamba ni mbumbumbu, yeye hawezi, yeye ni kama mjomba wake ambaye ni mlevi. Kwa hiyo moja kwa moja taswira yake na anavyojichukulia tayari hajiamini, tayari hajithamini, tayari anashusha utu wake. Na hii ni kitu ambacho atakibeba hata katika utu uzima wake, na yatakuwa yalianzia tu kwa yale maneno ambayo mzazi amemwambia. Na tukumbuke kwamba sisi wazazi, yale maneno tunayowaambia watoto wetu wanachukulia kwa uzito, kwa sababu sisi ni kama ulimwengu wao, ama kwa maneno mengine ni kama miungu yao hapa duniani. Kwa hiyo akikuona we mtu ambaye ni wa thamani kwake unamwambia maneno haya, ni rahisi kuyaamini. Kwa hiyo hata kama mtoto wako ana tabia zenye changamoto kiasi gani, usimlaani na usimtamkie mabaya. Jitahidi kumtamkia tabia ambazo zitaenda kumjenga zaidi taswira yake na utu wake.